Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Tabata, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli. Ni maandalizi mazito kweli kweli ambayo yanaendelea hapa. Kuna fundi ambaye yuko hapa naye anaandaa jukwaa gari, kama mnavyoona ni gari hii ina picha mbalimbali za wasanii ambao watashiriki kwenye show ya mwanamuziki Harmonize. Kama mnavyoona hivi ni kwamba wapo wasanii wengi sana ambao wanatarajia kushiriki kwenye show hii kubwa kabisa ya mwanamuziki Harmonize. Ni kwamba mambo huenda akawa ni mazuri kweli kweli. Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize akavunja rekodi kubwa kwa upande wa hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Niko na mdau ambaye yeye ni familia kabisa ya Konde Gang, naye akiwa hapa Tabata shule kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea hapa kwenye maandalizi ya show ya mwanamuziki Harmonize. Labda kwa haraka haraka ili watazamaji waweze kufahamu jukwaa kama hili la show ya Harmonize, jukwaa hili limegharimu kama shilingi ngapi? Hivi tudokezee kidogo.
Hela nyingi sana, siwezi nikasema hapa, bosi wangu yupo juu pale. Siwezi nikaongea mengi yani.
Sawa sawa.
Hiyo siri yake na siri yangu.
Bwana, tupe kidogo kwamba jukwaa limegharimu shilingi ngapi?
Hela nyingi, subiri nikamalize kufunga speaker, afu tutaonana.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba huyo ni fundi ambaye anaandaa jukwaa la kwa ajili ya show ya mwanamuziki Harmonize. Wani aje?
Ah, kama kaa ile ile fresh
Shwari. Niambie mzee. Naona upo maeneo ya Tabata shule. Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game?
kwenye game sasa hivi Harmonize
Game ya muziki namba ngapi Harmonize?
kwa jinsi alivyokuja sasa hivi nampa 100% kwenye game hapa Tanzania namba 1.
Namba 1 Harmonize? Bwana.
Sasa hivi Diamond hana jipya.
Acha mambo yako bwana. Diamond, Diamond?
Hana jipya.
Diamond?
Hana jipya.
Bwana.
Nakwambia kweli.
Simba ana jipya kabisa.
Simba kwa sasa hivi sio Mayele mzee wa namkubali sana.
Sawa sawa. Sawa bwana, sawa sawa sawa. Huyo ni shabiki wa mwanamuziki Harmonize ambaye na yeye amulika kule jukwaa tena. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo tupo maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Tufahamu kwamba kesho tarehe 4 mwezi wa 3 hadi tarehe 5 kesho kutwa siku ya Jumamosi, ni kwamba ni show kubwa ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy maarufu kama Jeshi Tembo, anakuja kukiwasha hapa kwenye viwanja vya Tabata shule jijini Dar es Salaam. Kama mnavyoona, hayo ni maandalizi ya jukwaa kwa ajili ya show ya mwanamuziki Harmonize. Wapo vijana wengi ambao tayari wameshafika katika eneo hili ambao tunaweza kuzungumza nao.
Say fresh bro, what's up?
Kama kawaida.
Salama kabisa.
Sawa sawa, na kuona umeshafika tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi yanayoendelea hapa Tabata shule kwa ajili ya show kubwa kabisa ambayo ataifanya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Jeshi Tembo Kibonge ya Konde Gang. Mzee, ni aje?
AK Balesa.
Bakhresa sasa hivi.
Yeah bro.
Mbona jina kubwa sana Harmonize amejipatia?
Of course anastahili. Anastahili sana kujipa jina kubwa kama hilo kwa sababu ukubwa wake na jinsi ambavyo anaendelea kuizidisha jamii kwa kile ambacho anakifanya kila siku. Mfano mdogo bro, naiona stage.
Naona stage kabisa hapa.
Ni hatari.
Maandalizi yamekuwa makubwa sana safari hii kwenye show ya Harmonize. Kwa nini?
Ni kwa sababu tunataka tufanye kitu ambacho ni tofauti. Unajua Bongo show nyingi zinafanyika lakini zinakuwa sio show za kiwango. Sio show ambazo zimeenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo awamu hii Afro East Carnival tunataka tufanye show ambayo itakuwa ni ya kiwango, ni ya international zaidi, kwa sababu tutakuwa na wasanii wakubwa sana hapa, wasanii ambao washapanda mastage makubwa huko Asia, European, American. Kwa hiyo kesho, kuanzia kesho tarehe 4, tarehe 5 hapa kitawaka sana Tabata. Tabata ni home city pia bro. Kwa hiyo itakuwa ni bonge la show kubwa sana bro.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho unatamani kukiona cha tofauti sana kwenye show mbalimbali ambazo Harmonize amezifanya kuelekea show hii ya kesho?
Of course show ya kesho, kitu tofauti ambacho nategemea kukiona ni kwamba ni maandalizi ya stage, jinsi wasanii ambavyo watakuwa wanapanda stage. Nategemea nione utaratibu ambao ni tofauti kidogo, kwa sababu sisi tumezoea stage kuwa za kawaida sana. So ukubwa wa stage, na kitu ambacho mimi nategemea kukiona kesho ni kwamba ukubwa wa stage Wale wasanii ambao watapanda stage pia waoneshe ukubwa ule ule wa stage ambao utakuwa umetengenezwa hapa bro. Yeah, kwa hiyo itakuwa ni show kubwa sana bro. Yani I promise you bro kwamba tutafanya kitu ambacho ni kipya katika mziki wa Bongo bro. Yani ni show mpya ambayo inaenda kufanyika tarehe 4 na tarehe 5. Ni unyama mwingi sana.
Unyama unyamani.
Unyama mwingi, hatupunguzi unyama bali tunaongeza unyama. Au basi.
Kijana huyu wa Konde Gang huyu.
Of course bro, niko hapa mimi kama Ruge Konde Gang, ukipenda nite Ruge Balesa.
Bwana tajiri.
Tajiri wa Konde Gang bro. Yeah bro.
Watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Harmonize ameita wasanii wengi sana kutoka nchi mbalimbali. Kwa nini labda mwanamuziki Harmonize ameamua kuwaita wasanii wengi sana kuelekea show hii ya hapa Tabata?
Ni show ya kimataifa bro. Ni international show. Ukizungumzia Afro East Carnival unazungumzia Afro ya East. Kwa hiyo ndio maana kwamba tukataka show ijae, show ijaze watu pia, show licha ya show kujaza watu pia ijaze na wasanii wakubwa, kwa sababu jinsi unavyoona uwanja wa Tabata ulivyo ni mkubwa bro, almost kwamba unaweza ukajaza watu hata zaidi ya 10,000 nadhani. Kwa hiyo sasa unawaleta watu 10,000 pamoja, alafu unakuwa na show mbovu, inakuwa hairidhishi. Ndio maana tukaamua tuwashushe watu kama Eddy Kenzo, Scares, watu kama kina Otile Brown, watu wakubwa wa kina Mario, wa kina nani. Ili stage bro ni hatari. Mimi kwanza mwenyewe naliogopa sana ili stage bro.
Stage ni kubwa sana hii.
Kubwa sana bro.
Imegharimu kama shilingi ngapi? Kwa sababu inaonekana stage ya bei kubwa hii.
I say stage hii ni zaidi ya milioni 60. Ni zaidi ya milioni 60 kwa sababu ukubwa wa stage, maandalizi, ufundi, kila kitu kinachoendelea hapa bro ni zaidi ya milioni 60. Ni stage ya bei kubwa kuwahi kutokea East Africa. Hii hapa stage inayoendelea kufungwa leo hapa Tabata. Ni stage ambayo na yani narudia bro, ni stage ambayo haijawahi kutokea East Africa, inafungwa Tabata shule bro. Kwa hiyo mimi niwapongeze wana Tabata kwa kupata bahati kubwa sana ya kuletewa show kubwa kwa kutokea East Africa ikaja Tabata. Harmonize amefanya kitu kikubwa sana kwenye Tabata. Nadhani Tabata watajaza sana. Ya bro.
Wapo watu ambao walisema kwamba Harmonize atapotea. Je, wanapokuwa wanaona mastage makubwa kama hivi na listi ya wasanii ni wengi sana, hivi wanaweza kawa hapo kwenye hali gani?
Si lazima washangae. Lazima washangae kwa sababu wewe ulikuwa unamzungumzia msanii kwamba atapotea. Halafu mwisho wa siku unakuja kuona wewe stage ambalo hujawahi kulifunga katika industry ya muziki wako, hujawahi kulifunga, unakuja kuliona Tabata. Lazima ushangae sana na lazima uogope hata kuongea kwa mara nyingine tena, kwa sababu ukubwa wa Harmonize unazidi kudhihirishwa, ukubwa wa Harmonize unazidi kujitangaza. Unaona mwanangu, hata ile gari pale, wasanii wote waliokaa hapo bro wanapanda kesho Afro East Carnival.
Kesho hiyo.
Kesho na kesho kutwa. Watoto kama hao ambao leo hii tunaona ni vizazi vinavyokuja bro. Kesho hao hapa tuje kumtangaza Harmonize. Hata huyu akija kumzaa mtoto kesho, I say, aishe kuona msanii Harmonize sehemu. Alikuwa tulikuwa na msanii Harmonize hapa nchini, ni mtu mkubwa sana. Aishe kupiga show Tabata uwanja ule pale, kwa sababu hao hapa ndio vijana wa kesho bro. Ndio watu ambao tutakuwa madokta, tutakuwa nani. Akipita kesho kutwa hapa na gari anasema hapa Harmonize aishe kujaza kitu fulani. Unaona bro. Kwa hiyo wanaosema kwamba Harmonize anapotea sasa hivi wanaendelea kujionea ukubwa wa Harmonize uko wapi? Unaona bro? Ndugu anakoa kama konde pale nyuma. Ndugu sasa anakoa, unaona.
Unakoa.
Kwa hiyo teacher sasa hivi sisi tunamuita Bakresa. Balesa, unaona bro? Atafanya unyama mwingi sana kuanzia kesho na kesho kutwa.
Bakhresa.
Balesa mwenyewe. Sisi ujue hatujiiti majina ya kukopi, si Bill Gates si nani. Bakresa.
Kuna watu wanakopi majina.
Ah bro, sasa wewe mtu anajiita Bill Gates bro. Bill Gates wewe Bill Gates mpaka atoke Marekani aje kujua wewe ni leo bro. Huko ni kuforce vita.
Kufosi.
Kuforce vita, vita ambayo wewe huwezi ukaipamba, yani ukaipambania nayo hiyo vita ni kubwa. Lakini sisi kama Bakhresa, brand kubwa kama Azam nini, sisi tajiri yetu ana hata account Insta wala Facebook. Kwa hiyo ni tajiri. Ndio maana tukajipa jina la Bakhresa.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.